Siogopi tena, maana ninaye Mungu mwenye mamlaka.
Magonjwa yanapona kupitia jina lake, viziwi wasikia kupitia jina lake. Yesu we, Yesu we, Yesu we.
Mungu si mdeni wa mwanadamu we. Analoahidi lazima litatimia. Akisema atakubariki lazima ubarikiwe.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Tuko hapa kwenye kanisa na sitaki kuongea mengi sana, nakuja kuongea na mtumishi tuweze kujua, je, ndio kanisa yake amealikwa ili atuambie vizuri na tuambie ibada ya leo imeendaje, na sio kawaida yake, anapenda kutembea na kikosi chake kikubwa ambacho anafundisha yeye kama mwalimu, kama sijakosea. Asante mwalimu.
Asante.
Acha nikutakie kwanza Jumapili njema.
Asante sana.
Tuambie hapa kwenye kanisa, hapo ndio unapoingilia wewe au umekuja kutembelea tu?
Hapa tumealikwa hapa kabisa.
Umealikwa.
Ndiyo.
Wewe na kundi yako nzima.
Mimi na kundi langu zima kabisa.
Kanisa inaitwaje ambayo imekualika?
Kanisa hili linaitwa UCB, ni UBCT.
UBC, UBCT.
UBCT. Yeah.
Asante. Lakini wewe umetokea kwenye kanisa la
Mimi natokea kwenye kanisa la Victory Church.
Victory Church.
Yeah.
Tuambie mapokezi ambayo ulipokea kwanza kwa Jumapili hii hapa, umeyaonaje wewe?
Kwa kweli mapokezi ya leo ilikuwa mazuri. Tulienjoy, tuliingia vizuri, Mungu ameonyesha mibaraka yake, watu walibarikiwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Lakini sijajitambulisha jina. Ndio.
Bado kwa tunaiweka watu wajue kwanza wapokezi na mengine bado tutakuja kujua jina.
Sawa sawa.
Tuambie kitu gani ambacho umejifunza wewe kwa mapokezi yao?
Mapokezi haya kabisa nimejifunza kitu kimoja, umoja kwanza katika Mungu. Unajua wana wa Mungu wakikutanana kunakuwa na mibaraka mingi, unakuta watu wanapendeza, wanashare maneno ya Mungu pamoja, mnaongea vizuri tu na unakuta mibaraka ni mingi sana katika maisha.
Sasa tunataka tujue wewe kama wewe ni kondi au ni mtumishi, na kama ni kondi, kondi nani, na kama ni mtumishi, mtumishi nani?
Kwa kweli mimi katika kanisa Faith Victory ninaposali, mimi ni mwimbaji, mpiga gitaa, mpiga solo, mpiga rhythm, mpiga bass, mpiga drum, hivyo vyote nagusa, hata keyboard nagusa kidogo kidogo.
Yaani mziki mzima unaujua. So, majina basi.
Jina kwa jina la kuzaliwa kabisa ninaitwa Emmanuel Katitiba Malungu, lakini kwa sababu ya muziki ninaitwa Roga Roga.
Roga Roga.
Roga Roga.
Mziki mzima umelala hapa.
Muziki upo kabisa hapa, yani muziki
Umesikia mziki wa wenzako ambao walipiga hapa, tuambie uliona tofauti gani au uliona wako vizuri au kuna tatizo kidogo mbona unaweza wakosoa ili na wenyewe wakiona video hii waweze kujishauri na kufanya vizuri zaidi.
kwa kweli muziki sio kwamba sema tunaudandia tu kwamba muziki tunaudandia, muziki tunauelewa na tuna ile nani ya muziki, ile nani ya nani education knowledge ya muziki kichwani.
Knowledge. Education knowledge ya mziki ya.
Ina maana walivyopiga wanapiga vizuri, sio wabaya kwa kupiga, lakini unajua watu wanazidiana viwango. Watu wanazidiana viwango.
Tunataka tupate ule mapungufu ambao uliwaona ili wakibatia kuona video hii waweze kujikosoa, wapige vizuri wiki ijayo.
Bo, mapungufu niliyoyaona kwanza kwenye vyombo, wana vyombo kweli, lakini booster imekosa vitu viwili, equalizer, kitu kinaitwa equalizer imekosa nani, crossover, hivyo vitu vimekosekana. Kwa hiyo muziki ulikuwa kweli unaenda vizuri, lakini haufiki kwenye level nzuri kabisa ile ya kusema kwamba ilaza ilete motisha, unapiga mpaka unasema hapa ninataka kuruka niende mbinguni.
Ni laza ile ambayo inaweza kumamsha mtu motisha fulani. Asante. Haya, tuambie watu wako na watu ambao uliwakuta huku na waimbaji wale walivyokuwa naimba, kulikuwa tofauti wote ule?
Hakuna utofauti kwa sababu yote ni message zenyewe zinakuja za kutoka kwa Mungu, kutoka Bible, kwamba tubu, tuache dhambi, tupendane, tufanye yaliyo mema duniani ili hata mbinguni tukaishi, kwa sababu hapa tunapoishi duniani sisi ni wapitaji, lakini kuna sehemu nyingine ambayo watu hawaoni, wengine wa giza, ambapo ukitaka kuingia nafasi mpaka uvue mwili kwanza, sio uvue nguo, mwili, alafu ndo unadumbukia ile sehemu.
Mwili
Lakini sasa Nauli ya kufikisha sehemu nzuri ni matendo unayoyafanya.
unadumbukia sehemu ya roho. Asante, asante bali.
Unaona ndugu? Bye.
Basi tuambie watoto wako umefundisha vizuri. Tunataka tupate wawili watatu ambao waliimba kwa siku ya leo hapa, tuweze kupata kile kitu ambacho uliwafundisha, tujue kweli hapa elimu kweli imelala ya muziki.
Elimu ya muziki kwanza, mimi nina kijana mmoja anaitwa Chandra.
Alimba.
Yeye hayuko hapa, yuko Dar. Mwanamuziki mzuri. Mimi ndio nimebobea tu humo kambini, lakini kuna watu ambao nimefunza kuimba na wanajua kuimba, wakiimba na Mungu anakubali.
Asante. Mwalimu, sisi tunataka wale ambao waliimba leo kwanza hapa, wale tu ambao waliimba leo hapa tuweze kuwasikia, afu tutakurudia kwako mwalimu.
Basi ngoja niwalete.
Aya, asante kwa muda wako. Asante sana mwalimu.
Haya haya.
Bana, mwalimu anakwenda kuchukua wanafunzi tuweze kuwasikia, baadaye turudie kwake tuweze kujua mengi zaidi. Bana, baada ya kuongea na mwalimu tunakuja sasa kusikia alichofundisha mwalimu. Tunataka tusikie zile ngoma kali, zile sauti ambazo panga mwalimu. Tuna sauti moja moja tuweze kusikia mengi zaidi. Tunakwenda kwa mwalimu. Nani ambaye tunaanza? Tunataka tukusikia tu kile ambacho mwalimu alikufundisha, ile sauti tu, zile nyimbo ambazo umeimba leo. Sawa. Nani tunaanza na nani?
Ndio kwanza.
Kwani mwalimu hajawafundisha? Hamjaimba? Walioimba leo?
Walioimba ndio hawa wote hawa gisi
Ba, tunataka tusikie kidogo ambacho ulichoimba leo ambacho mwalimu alikufundisha. Tayari mwalimu ashakwambia kuwa amewafundisha vizuri na umeimba vizuri, umesifiwa, tumeulizia wakasema nyie wageni mmefunika wenyeji. Sasa tunataka tusikie mlichoimba mle ndani kidogo tu.
Siogopi tena, maana ninaye Mungu mwenye mamlaka. Huyu Mungu mnayemsikia ni Mungu mwenye mamlaka, mambo yake haendagi haraka. Vipofu waona, viwete wapata.
Asante, asante, asante hapo wengi. Nani mwingine ambaye aliyetuma? Labda kwa majina tu kwa haraka haraka.
Kwa majina naitwa Nekoda Beisa.
Asante, Jumapili njema.
Asante.
Nani mwingine aliimba kwa siku leo? Ambaye aliyetuma tu kidogo. Dada, labda tukusikie wewe. Hawajatuma? Ah, dada, tukusikie na wewe naye. Kidogo tu ambacho ulichotuma leo tunataka tusikie.
ya wimbo wenyewe uliimba.
Mungu si mdeni wa mwanadamu we. Analolaahidi lazima litatimia. Akisema atakubariki lazima ubarikiwe. Akisema atakuinua lazima uinuliwe. Msubiri Bwana kwa wakati wake, maana yeye ni mwaminifu na wake. Usikate tamaa ndugu yangu.
Asante, asante. Haya bana, kwa majina?
Naitwa Kenzo Adonente.
Acha nikutakie Jumapili njema. Haya bana. Tumeachana na waimbaji, tushasikia sauti ambazo mwalimu amenyoosha na nyimbo amefundisha, ameimba vizuri sana. Tunakwenda kuongea na mwalimu tuweze kujua kama ameshatoa albamu ngapi na kundi yake hii hapa na wanaandaa nini. Labda wewe unaweza kuwa na la kuchangia, utadondosha kwenye comment kama una support, atatoa namba mwalimu ili uweze kumsupport afike mbali. Ni kundi kubwa ambalo unaiona anafundisha mziki na wanaweza japokuwa hawajaimba wote, lakini vipaji vipo. Kwa hiyo kikubwa tunakuomba tu wekeza ili upate vingi, kutangaza injili pia na upate kidogo kinywani. Mtumishi, tuambie mpaka sasa hivi mna albamu ngapi?
Sasa hivi hatuna albamu ila tunajiandaa kwa sababu nina mimi mwenyewe mwalimu, nina studio, nimefungua studio. Studio yenyewe inaitwa huyu pikipiki apite bwana, anatusumbua huyo.
Bana ameshapita.
Basi nimefungua studio. Kwa hii kazi nimefungua studio na studio yetu inaitwa Angel Sound.
Angel Sound.
Yaani sauti ya malaika.
Bana, sauti ya malaika iko wapi?
Unasikia bwana? Kwa hiyo iko hapa Kempu Nyarugusu na iko Bede, na dunia ijue kwamba tuna studio nzuri kabisa.
Sehemu gani?
Producer mwenyewe ni mpigaji.
Hapo hapo nitarudi. Bana, kikubwa wanakuambia usihangaiki, ulikuwa na matatizo mengi sana, ulikuwa unasumbuka, ukienda huku wanaharibu nyimbo yako, ukienda huku wanapiga gita vibaya, ukienda huku sijui drums zinakuwa vibaya. Wanakuambia njoo, kumekucha Nyarugusu.
Angel Sound iko wapi? Bede ni ya kwanza, haijawahi kutokea hapa nyumbani, kwa vitu vikali, kwa watu wakali ambao wanaandaa vitu vizuri zaidi. Ukifika Angel utapata albamu bora, na albamu hiyo kabla ya kurudisha gharama uniite mimi mbwa. Nimekaa pale. Tuendelee mwalimu.
Basi na ndio hivyo, yani tunaandaa albamu. Nafikiri Jumatatu hii kesho wanaingia studio. Hii group inaingia studio kuanzisha albamu hiyo ambayo tunataka tutoe. Na ninajua Mungu atatusaidia kwa sababu tunamtegemea Mungu. Amen.
Amen. Tuambie ni kitu gani ambacho unaweza kaomba kwa watu, labda kuna mtu ambaye anataka akusaidie kitu kwa kundi yako hiyo, kuachana na studio na kundi yako hii ili muweze kufika mbali.
Kwa kweli kwa wale ambao wanaweza wakatusikia, wale wenye moyo safi, wenye huruma, tunaweza tukaomba tu kwamba kama inawezekana kwao, kama Mungu atawagusa roho zao, tunaomba kutusaidia kwa ajili ya kutoa hii albamu na tutoe video. Maana hatuwezi kuishia kwenye audio tu, tunahitaji tutoe na video, lakini sasa uwezo wa video ndo hatuna. Tunaweza tukaomba mchango wao kwa wale ambao wanaweza wakasema kwamba ngoja tu tuwasaidie watu hawa wa kempu Nyarugusu.
Haya, asante. Haya, asante. Kwa labda kundi au kwaya inaitwaje?
Hii inaitwa Imani Kwaya.
Imani Kwaya.
Imani Kwaya.
Na bana, Imani Kwaya wanakuja mbele zako, wanakuambia kuwa kama una moyo wa kutangaza Injili, kama una moyo wa kutoa support yako kwao, wanakuomba waunge mkono uweze kufika mbali. Na tumaini kubwa watafanyia vitu vikubwa, watafanya vitu vikubwa zaidi. Jumatatu wako studio, wanahitaji video yako. Kwa hiyo labda mtu akihitaji kuwasiliana na wewe anaweza kupata kwa namba gani?
Namba yenyewe ni 0744 25 48 65. Ni ya Tanzania hiyo.
Asante, acha tukupatie Jumapili. Asante, acha tukupatie Jumapili njema.
Haya, asante na wewe pia. Okay.
Labda nani kidogo ambaye anaweza akaimba tofauti na wale ambao aliimba leo, ambaye anaweza, ambaye amefundishwa na mwalimu. Bwana mwingine huyo hapa kidogo.
Sijui. Magonjwa yanapona kupitia jina lake, viziwi wasikia kupitia jina lake. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we.
Asante, asante, asante. Labda kwa majina pale mtumishi.
Kwa majina mimi naitwa Nelson Jake, ukitaka niite Mkali Mfaume.
Asante. Acha nikutakie Jumapili njema.
Ya. Na kuna shida papa yangu.
Haya, baba, hapa kuna masauti na kuna ladha tofauti.
Haya.
Kikubwa tu uwekeza hapa, utaona matunda kwa sababu ni watu ambao wanaweza. Acha mimi nikutakie tu Jumapili njema kwa wote, tuseme Mungu awabariki, tukutane muda mwingine.
Asante sana.
Asante. Bana, it's J4G nikiwa na Director M, tulikuwa hapa kwenye kanisa na tunaishiki kama na hivi. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.